Moja kwa moja na kijana wetu anaitwa Mesarunya.
Aliweza kuwa chepesi, aliweza kuwa chepesi, kwa chepesi form 3.
Mesarunya ameleta mwakilishaji wake akiwa kama Shedi chairman wa hii tournament, akiwa ni Cherungut, akiwa na Remi kama msaidizi wake moja kwa moja, bila kumsahau kijana Kimoso akiwa kama karani wetu wa siku ya leo.
Eh,
Kumbuka tuko uga la Kebe ambapo tunapeperusha habari yetu moja kwa moja.
haya,
Kumbuka hapa ni Kebs, tuko na wanahabari kama Elgon TV Kenya. Ukifika pale Facebook tafuta Elgon TV na mambo yatakuwa shwari kabisa. Kumbuka bila kusahau wenzangu hapa kama kuna Tiger Junior Superstar, ukienda pale TikTok utawapata.
Hatari toka hapo hivi, anapiga mwenzake hapo hivi, mpira unapopoteza mwenzake hapo hivi, wanaingia mzima mzima, aone kabisa, anaondosha hapo mpira. Kumbuka goalkeeper amesha kufanyiwa sub hapo hivi, naona goalkeeper nambari 2 amesha kuingia. Huyu goalkeeper.
Pole kidogo, wanahabari wenye wako hapa ni Moshi la Burudani TV wako mahali hapa. Naona kijana Misko lako kangari kabisa ku make sure mambo inastreamliwa live. Naona kijana Kande ako na furaha furifuri kama mzee Kiboko aliyotakuwa amepata sagego na magego ya kutafunia nyama choma. Hali kadhalika wahenga au kukosea walipoketi chini ya mkuyu na kulonga kuwa mkaka na ubwa aliwali mkafu.
Haya, twende kazi. Haya, hizo ni medali zinaanza kuchomuliwa hapa hivi, anapiga moja ndefu kwa referee anasema offside.
Shukran.
Nani huyo?
Naam.
Namna gani hapa? Ni kipindi cha pili, mwana Chepkurkur anaongoza kwa bao moja kwa jina la mchezaji ni Mwite Kante. Alipofika kwenye duara, yani mstatili, akafanya maneno kisasa pale, akahakikisha kwamba Chepkurkur inapata ushindi, na kwa hivyo basi wanashuka Chepkurkur. Namna gani wangu wangu, lakini namna gani anasidi wa maarifa. Refa anasema namna gani hapa? Kipenga kinalia, ni ishara ya kwamba kuna mchezaji kashezewa visivyo hapa. Ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe ni 9 mwezi ni wa 8, ikiwa ni mashindano ya Mesarunya Cup kwenye uga wa Kebza inaofanya mashabiki angalau takriban 10,000 kutabasamu na kufurahia kweli kweli. Leo hii swali ni je, mashabiki watarudi nyumbani wakiwa na furaha au watarudi wakiwa na huzuni? Nikiwa kijana chipukizi hapa na kupeperusha mechi ya kukata na shoka, ikiwa ni mechi ya Chepkurkur dhidi ya Kapkisei.
Ai, shukran za dhati tena shukran zaidi mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Karibu sana katika mchuano huu wa Mesarunya. Ni nafasi ya tatu kuwania kombe hili la Mesarunya Cup mwaka wa 2026 katika uga huu wa Kebe. Kumbuka kwamba ni kipindi cha pili. Chepkurkur wanaongoza kwa bao 1-0 dhidi ya vijana kutoka maeneo ya Kapkisaya. Kumbuka kwamba kipindi hiki ni kipindi cha lala salama, tusipatwe na mwenye nyumba. Wanaleta juu kwa juu vijana hawa timu hii, lakini inakuwa mwingi unatoka nje. Mpira wa kurushwa elekezwa katika lango la timu hii ya Chepkurkur. Wanajipinda kama upinde, mpira unakuja juu kwa juu, wanakataa vijana wa timu hii ya Chepkurkur katikati mwa uwanja. Mwita kijana Kimtai anabadilisha wingi, leta inakataliwa vipi? Wanakuja tena Chepkurkur, lakini wanachukua vijana hawa, jezi nambari 7 mgongoni, katikati mwa uwanja anakataa kijana mwita Izra. Inakuwa vipi msikilizaji? Kumbuka tuko live ndani ya Moshi la Burudani TV. Habari za kwetu na salamu zimfikie director wetu, anakwenda kwa jina la Rubani RBW. Kijana machachari sana katupigia wimbo kuna kwenda kwa jina la Vipeni Majanga. Kumbuka ni kijana kutoka maeneo haya haya ya Chebiuka. Inaletwa inakuwa mpira wa kurusha, jezi nambari 2 huyu jipinda kama upinde, tupa katikati mwa uwanja, nambari 5 mgongoni, inaletwa hatari kwenye lango, wanakataa mabeki hawa timu hii. Namna gani? Chukua mpira goalkeeper huyu mwite Isaka tokea maeneo ya Kaboriota, anakuja kuiwakilisha timu hii ya Chepkurkur. Beba juu kwa juu katikati mwa uwanja, inakataliwa na mabeki hawa. Wanakuja tena vijana wa Chepkurkur kwa Ketai mwite Kante, anabadilisha, inakuwa mwingi, unakuwa vipi? Kata beki huyu, inakuwa vipi? Inaletwa kata tena, namna gani?
Wanakuja mabeki hao, msikilizaji, walazi damu, inakuwa ni mwingi kabisa. Ni Teddy Kwim, toto la nyumbani, inakuwa ni fauli kuelekezwa katika lango la timu hii ya Kapkisei, na kumbuka kwamba ni bao 1-0. Dakika hizi ambazo zinazidi kuyoyoma. Kumbuka mchuano huu unakujia moja kwa moja kutoka katika uga huu, uga ambao pia ni wa Kebe. Kumbuka wadhamini wa kombe hili la Mesarunya Cup wapo maeneo haya, akiwa karani katika mchuano huu. Inaletwa Nyaka, goalkeeper huyu. Wakati ambapo nilikuwa nakuelekeza msikilizaji, wadhamini wa kombe hili, mpira ulikuwa mwingi unakuja, ilikuwa ni hatari saga saga kwenye lango la timu hii ya Kapkisei, lakini ikaondolewa. Jinsi ambavyo nilikuwa nakujuza kwamba katika uga huu wadhamini ni kama vile Levi Kimoso ambaye ndiye karani na mwandishi katika michuano hii yote tokea mwanzo, na ndiye atakayekuwa anatupatia watakaokuwa wamechukua nafasi za kwanza kama striker bora. Hatari, kataliwa. Ni hatari kwenye lango msikilizaji, wanakuja na vijana hawa timu. Nikimtazama kijana huyu jezi nambari 9, striker wa timu hii ya Chepkurkur, kuna wakati alipiga bao hiyo majuzi, nikamwona kocha wa timu ya Falcon Bwana Kae akakimbia kumsajili katika timu hiyo. Akumbuka mchuano huu unakujia moja kwa moja, tunasema live ndani ya Moshi la Burudani TV, ukiwa na mpiga picha mwite Miss Call akiambatana na mwenzie anaitwa Halo Halo Chude Chude, ndiyo lugha ya vijana wa mtaani wa Gen Z. Wanakuja tena vijana hawa, mwite Ezra katikati mwa uwanja, wanakuja Chepkurkur, badilisha ya kwanza inapigwa sambusa, Ezra tena, angalia weke wapi, inaletwa offside, anajenga kibanda kwenye maeneo ya wenyewe, anaambiwa kwamba mzee Mesarunya mdhamini hajakupatia idhini ya kujenga kibanda katika maeneo haya ya timu hii ya Kapkisei. Kumbuka nite mtoto nyumbani Teddy Kwima, ama ukipenda jezi nambari 1, kaka mtunza kaka. Inakuja, wanakuja mbio, wanachana mbuga, inakuwa mwingi unatoka nje, elekezwa katika lango la timu hii ya Kapkisei. Wanakuja tena mabeki.
Kumbuka katika michuano ambao watakuwa nakusomea katika michuano hapa hivi viongozi haya, naona referee anasema ilikuwa ni offside.
Kama vile ambavyo nilikuwa nakujuza kwamba ni Mesarunya Cup Final 2026 edition, sponsored by Mesarunya mwenyewe tokea maeneo ya Maseka, kisha organizers wakiwa vijana kutoka maeneo haya haya tu, pamoja ni Eric Cherunguta ambaye ndiyo chairman ama aka mwenyekiti, alafu pia tuko na kijana mwite Remi Bera ambaye ni msaidizi mwenyekiti, alafu Levi Kimoso akiwa ndiye secretary ya makarani katika mchuano huu wote. Na ujue kwamba mechi hii inakujia ni moja kwa moja kupitia Moshi la Burudani TV chini ya CEO, tunasema director wetu ni bwana Rubani RBW ama ukipenda mwite Abraham Chemasweta. Inakuja na vijana wa timu hii ya Chepkurkur, letwa katikati mwa uwanja. Kante anatuliza wa kwanza, jezi nambari 9 anabadilisha, inaletwa Kante tena, anakataa kijana huyu, mwite nani? Yuaitwa Dan, beki mstaarabu, kachezea timu ya Falcon, akakipiga mwingi sana hadi katika divisheni ya pili, nazungumzia Western Region League. Kumbuka timu ya Falcon waliweza kuabscond mechi kadhaa na sasa wapo manyumbani wanasubiria msimu kuanza tena. Inabadilishwa kona.
Naam.
Refari anasema vipi? Kumbuka kwamba hii
Referee, watu wasonge nyuma, watu wasonge nyuma kabisa, kipendera kishainuliwa juu.
Twaib,
Watu wasonge nyuma, wasonge nyuma.
Kama vile ambavyo nilikuwa nakwambia, ni mechi ya Mesarunya Cup 2026. Kona inaletwa, wanaichanjariza juu, inakataa vipi? Bado inaletwa, go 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 go! Yuaitwa
2-0 hapo hivi.
Yuwaitwa Musa Dembele.
2-0 hapo hivi.
Anapiga kichwa, ananikumbusha Erling Braut Haaland.
Naam.
Akikipiga kule Manchester City. Pamoja na timu ya taifa ya Norway.
Ndio hiyo kabisa.
Anapiga kijana mwite Musa Dembele.
Haya.
Jezi nambari 12 anatokea maeneo ya Kamabuse.
Kabisa Musa Dembele.
Ukipata marafiki zangu kutoka Central.
Naam.
Wanapenda kusema anatokea maeneo ya Kamabuse.
Mwenzangu, kipindi cha pili hiki kinaelekea mwisho mwisho. Kapkisei 0. Nilisema ya kwamba hapa hivi Chepkurkur watawin kabisa kweli kweli. Naona maombi yangu ishajibiwa juu mbinguni. Acha tuone. Golikipa huyu ni mwanafunzi wa Cheptais. Yuko form 3 huyu. Yuko form 3 kabisa kweli kweli, aliweza kufanywa maneno na Bukembe. Alishafanywa maneno na Bukembe huyu kijana. Haya, mpira utakuwa na kurushwa. Utakuwa na kurushwa mwenzangu ama aje? Ehe. Leta moja kubwa, kata kwa kichwa. Wanaangalia pigo wapi? Tuliza chini kwa chini na sukuma hapa hivi, lakini referee anasema twende kazi. Haone Chepkurkur wanaongoza, wako kifua mbele. Mabao 2 kwa hakuna. Haya.
Tuseme vipi?
Haya, wanakuja hatari.
Wanakuja Chepkurkur. Lakini namna gani?
Anasema offside hapa hivi.
Namna gani hapa?
Referee anasema offside.
Haya.
Msaidizi wa referee.
Kasi ipo. Kasi ipo. Ikiwa mwana Kapkisei hajaweza basi kupata hata kifuta machozi.
Kasi ipo hapa hivi. Haya.
Shughuli ipo. Mwana Chepkurkur.
Hapo hivyo tutakuwa tunaweza kuona Chelebei wakiwa Chelebei. Chelebei tutakuwa tunaona kabisa mkikaribia hapa hivi. Maana yake nyinyi hata ni kama national anthem itapigwa.
Ni vile vile ukumbuke kwamba hii ikiwa ni mechi na ambazo zinakupeperushiwa hapa angani, ikiwa ni Waves ya Kebza. Uwanja ukiwa umetakribani watu zaidi ya 10,000. Na kwa hivyo mechi na ambayo iko ugani ni mechi ya Kapkisei dhidi ya Chepkurkur. Kumbuka ya kwamba ni kipindi cha pili, Chepkurkur mabao 2, Kapkisei 0. Tunasema namna gani hapa?
Hapa.
Nafasi ya tatu itakuwa ni ya Chepkurkur ama namna gani?
Dakika ni kidogo zimesalia. Kama zimesalia dakika 5 nyongeza juu.
Kwa Waswahili husema ya kwamba dakika zisizomruhusu kuku kumeza punje la hindi.
Ndio hiyo.
Ukiwa pale pwani au ukipenda kule Mombasani, shughuli ni kama hiyo hiyo tu.
Haya, kumbuka fainali moja itakuwa kali. Itakuwa fainali moja ya Chelebei na Bondeni, na naona Bondeni wameshavalia sare zao za nyumbani. Watakuwa wamevalia sare zao za nyumbani, watakuwa wamepiga pamba nyekundu juu, kaptura itakuwa ni nyeusi. Hatari inaondolewa, hatari inaondolewa hapa tena. Golikipa anashika kama kweli kweli hapo hivyo. Mashabiki vijana tunaomba mtoke mbele. Haya.
Shughuli ipo hapa.
Shughuli iko hapa kweli kweli.
Mwana Kapkisei anajaribu angalau kupata kifuta machozi hapa.
Acha tuone. Hapangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua, itakuwa ni kona ama nini hiyo?
Itakuwa ni free kick hapo kama sijo ukosea kwa vile. Wacha tuone hao vijana watafanya shughuli inoge au itakuwa vipi?
Barabara barabara swafi tena kabisa. Ni kuwakumbusha tu vijana wangu muweze kuregister SHA. Mkifika pale Skyman Cyber pale Kipsigon, make sure una register SHA, itakusaidia uko mbele. Hali kadhalika nataka kuwakumbusha kwamba pale Chepkurkur tunapeana masomo ya bure. Ukifika pale unaweza pata driving school, unaweza somea pale. Ukifika unaweza pata short courses. Watu washafanya moduli ya kwanza, ya pili pia na ya tatu. Fika pale kila kitu italipwa.
So kumbuka hii ni Mesarunya Cup imeweza kuletwa na kijana wetu anaitwa Mesarunya kutoka pale Mase. Kumbuka Mesarunya Cup, Mesarunya mwenyewe hajaweza kusimama peke yake, amekuja na vijana wa nguvu kutoka pale Mase. Kijana kama anajulikana kama Eric Cherungut akiwa kama chairman, alafu alikadhalika Remi akiwa kama msaidizi wake, alikadhalika bila kumsahau Shedi akiwa mwakilishi wa Mesarunya, alikadhalika kijana wetu Kimoso akiwa mahali pale ku make sure anaandika, ananakili kila kitu inakachotendeka mahali hapa. Asante sana mashabiki.
Nimeshapata hapa hivi news, Teachers Kopsiro. Teachers Kopsiro ambao wanaelekea Kisii kwa michuano ya walimu. Nahitajika mahali hapa hivi kwa beach ya volleyball hapa hivi mahali hapa nyuma, maanake basi iko karibu kung'oa nanga, iko karibu kung'oa nanga, dereva yuko karibu. So teachers please, kindly, kindly teachers please kindly, nahitajika mahali hapa.
Barabara kabisa. Nasikia kwamba naarifiwa kuwa walimu wa Kopsiro tupatikane pale kwa volleyball pitch, tuweze kujua tunasema moja mbili tatu, kisha tuingie upande wa Kisii ambapo kutakuwa na mchezo wao walimu. Sielewi kunaendaendaje, lakini kumbe pia Mlima Elgon tunatambulika. Kumbuka najulikana kama Elgon Influencer, ukipenda yeje ndama yeje angelasima gijachine. Naomba katika wakati huu tutumize amani kwa vijana. Najua talanta ipo na kasi ipo. Naona wana volleyball pia wanaonyesha umaarufu wao. Hali kadhalika kwa upande mwingine pia wana Chepkurkur tayari kwenye lango, goalkeeper anaunyaka mpira ule. Asante sana mwenzangu, unaweza endelea na utangazaji wako. Kuwakumbusha tu zawadi itakuwa na iko. Kutakuwa na wachezaji bora ama mchezaji bora ataweza kupata kiatu, the best goalkeeper pia ataweza kupata kiatu, alafu the youngest player atapata kiatu. Timu ya kwanza watapata mpira, watapata jezi na pia utapata kikombe kikubwa ambacho kiko mbele yetu. Then tuseme tu timu ya pili itapata uniform, ya tatu uniform, ya nne watapata mpira.
Safi mwenzangu. Teachers upande wa pili, upande wa Kisii tumeweza kushukishiwa line up hapa hivi. Teachers tutakuwa tunapatana, hii ni ya Teachers kabisa kweli kweli. Kisii, Vihiga, Aba Volta, Sei, alafu Kabras, alafu tutakuwa naelekea Cheptais kiasi. Pool C. Pool C tutakuwa tunaona Pool C ya Cheptais itakuwa inapatikana na Turkana, Saboti, Busia, alafu itakuwa inapatikana na Awendo. Nashuku iko upande wa Kakamega, alafu Kakamega. Haya, hatimaye walimu mmeshasikia vile vile Kopsiro Teachers FC.
Tribe.
Kwa heshima yangu Kopsiro Teachers FC.
We wish you all the best. Nadhani kwamba ni Nationals.
Naombea safari njema Teachers Kopsiro. Mwenzangu upande wa pili, tuendelee.
Shukran za dhati. Nadhani kwamba hiyo ni Nationals Teachers Football ambayo itakuwa inaenda kugaragazwa katika uga wa Kisii. Na upata kujuzwa poolings jinsi ambavyo itakuwa. Wanakuja vijana wa timu hii ya Kapkisei, piga jezi nambari 2, chanjari za juu kwa juu, anakataa beki huyu nambari 3 wa timu hii ya Chepkurkur. Inakuwa ni fauli elekezwa katika lango la timu hii ya Chepkurkur. Watakuwa wanajenga ukuta wa binadamu, si ukuta wa zege ambao umechanganywa kwa simiti, saruji, kokoto.
Ni ukuta wa binadamu, ukuta wa mtu mmoja, ikiwa ni nafasi ya tatu kuwania katika uwanja huu na kombe likiwa ni Mesarunya Cup ambayo mfadhili mkuu ni Bwana Mesarunya, alafu pia ako na wasaidizi wake, ukimpata akiwa ni Bera yupo pale pamoja na Kimoso. Mimi ndamuita Kimoso Junior maana tunaye senior mahali pale. Wanakuja, inakuwa ni goal kick elekezwa katika timu hii ya Kapkisei, chini ya mguu wake kijana goalkeeper huyu tokea maeneo ya Kaboriota, amuite kijana Aisou, namwekea Dembele chini ya uwanja. Badilisha, anaangalia weke wapi, ananyanyua mkono, anauliza niweke wapi, anasema weka hapa katikati, inakuja kwake Ezra, mpira unakuwa mwingi unatoka kwenda nje, inakuwa ni wa kurushwa elekezwa katika timu hii ya Kapkiseya. Anakuja ni Ezra, jichanganya vipi tena, wanakuja tena mabeki hawa, lakini mpira unakuwa mwingi unatoka nje, elekezwa katika timu hii. Kumbuka kwamba tuko live ndani ya Moshi la Burudani TV. Ampiga picha na mchukua sana kamera mwite Mystical. Wanakuja tena Chepkurkur, inaletwa nje, inakuwa ni kona, anasema msaidizi wa refari huyu pembezoni kushoto mwite Kolo. Kumbuka kwamba Kolo huyu ni mzaliwa wa maeneo ya Kapkisei, alizaliwa miaka 31 iliyopita. Atakuwa anachanjariza, anabeba juu kwa juu. Ni nani huyu? Na mtazama ni jezi nambari ngapi? Nambari 16, tayari kuchanjariza. Inaletwa, nikitazama kando natazama timu ya inaitwa Chelebei, wamevalia jezi mpya, inakuja juu kwa juu na kataliwa na mabeki tena. Hatari Ezra, badilisho kwanza, refa anasema mpira wa madhambi, chezo elekezo katika timu hii ya Chepkurkur. Nilikuwa nakueleza msikilizaji kwamba timu ya Chelebei wamevalia jezi za njano, kaptula nyeusi, hapo mbele imepigwa nembo ya Mesarunya Cup, na kisha timu hii ya Bondeni wamevalia jezi nyekundu, kaptula nyeusi, stockings tofauti, alafu kila mtu viatu vya kwake. Wanakuja tena vijana wa timu hii ya Chepkurkur, anasema ni offside. Goal, mwite refari huyu msaidizi refari mwamuzi nambari 3 mwite Collins. Upande wa pili KDC ndiye refari wa pili, alafu katikati mwa uwanja ni refari mzee wa kasi. Inaletwa msikilizaji, kumbuka kwamba ni Mesarunya Cup 2026 edition. Kumbuka ni fainali ambazo zitakuwa zinakaragazwa katika uga huu wa Kebei Green Stadium. Kumbuka ni Tetedi Kwe, mtoto wa nyumbani siku zote. Tunadumisha amani katika maeneo haya. Wafadhili ni Mesarunya. Full time score, Chepkurkur 2, Kapkisei 0.
0.
Back to you in studio.
Moja kwa moja Bondeni, tuingie kwa uwanja, hatuna muda. Bondeni tufike hapa kwa meza. Bondeni, Bondeni please. Tuingie tu kwa uwanja direct. Bondeni, then Chelebei vile vile tuingie kwa uwanja, hatuna muda. Tafadhali tunaenda mbali, tunaenda mbali. Chelebei tufike kwa uwanja, Bondeni tufike kwa uwanja ili tukaweze kusakata dimba finali live. Kumbuka tuko na Moshi la Burudani. Yaani unapatikana live kwa screen. Watu watakuwa na kuwatch live.
Shukran za dhati mashabiki wote, ikiwa basi ni kwamba wanasema mwisho wa ngoma ni lele, na kwa hivyo hii ni Super Cup ambayo basi wanakuletea na wana Mesarunya.
Kumbuka pia kuna wachezaji wanachezea Chelebei na pia ni walimu wanatakiwa kuingia pale Kisii. So, sasa mfanye haraka haraka tumalize game waweze kutuwakilisha Kisii vizuri. Kumbuka, mimi naitwa Elgon Influencer, ukipenda Yeje ndama Yeje, lazima kijeje.
Mandamana nyoru. Mandamana nyoru.
Imi Kapso. Kikana imi Kapso. We baby, kikana imi Kapso.
Ikiwa ni Sunday.
Manda mananyoru.
Na Sarunya Super Cup ndio hii sasa.
Kikana
Wanasema mwenye macho kawaida.